Hili ndio kaburi la
John William Shaw, kati ya wale wazungu wawili waliokuja kumtafuta Livingstone huko Afrika, huyo mmoja alizidiwa na ugonjwa akajipiga risasi kule ndani, ndio wenyeji walimzika hapa mwaka 1871, ila tarehe sikumbuki.
Ndio walimzika hapa. Mwaka tu unatosha. Na kwa hiyo ndio mmelifanyia ukarabati ili iendelee kudumu.
Ya karibuni watu wameshapata mwamko, wanakuja kutembelea, hasa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, vyuo, mashirika. Zamani miaka ile ya nyuma zaidi zaidi walikuwa wageni kama vile wazungu na mataifa mengine mengine, kwa mfano Wahindi ndio walikuwa wanakuja.
Kwa mwaka mlikuwa mkipata kama wageni wangapi?
Kwa miaka ile ya nyuma tulikuwa tukipata labda wageni kutoka nchi za nje labda 50, 60 kwa mwaka.
Kwa mwaka. Huoni hao kwamba walikuwa ni wachache?
Walikuwa wachache kutokana kwanza masika njia haipitiki. Sasa mtu anaacha gari barabara kubwa atembee kwa mguu mpaka huko. Zaidi zaidi walikuwa wanakuja kiangazi, masika hawafiki huku, njia inakuwa chafu.
Wewe unafikiri kwa nini Watanzania wengi hawana mwamko katika utalii?
Kutokana na elimu yenyewe, wengine elimu inakuwa finyu,
Elimu ya uelewa.
anakuwa haelewi kuna faida gani. Maana kuna wengine kama wenyeji wa hapa, wao waliambiwa kwamba jengo hili liko kijijini kwao, kwa hiyo ni mali yao, wao ruhusa kutembea bure, hawalipi kitu. Lakini utakuta kuna mtu hajaingia hapa, akiona wageni kama hivi anambia na mimi nataka kuingia, ila haje kutembea kwa sababu wao waliambiwa ni bure. Unaona? Sasa wewe unakuwa mdogo, senge wanapita hapa, waambia serikali nao sio unapoteza hela bure tu, mna nini humu? Unaona?
Kwa hiyo ule uelewa ndio mdogo. Kwa hiyo ungependa kwamba vipindi kama hivi ambavyo vinatoa uelewa katika wananchi na watu wengine kuhusiana na utalii na usafiri viendelee.
Ndio.
Ndio maana yake.
Ndio.
Ifanyike nini ili Watanzania wengi waweze kutembelea vivutio kama hivi ambavyo viko nchini kwao na viko kwenye mazingira yao?
Kwanza kuvijali kama hivi sasa hivi umeanza kujalijali kufanya ukarabati, wanatengeneza barabara, barabara inakuwa safi. Unaweza kaweka hata kama mgahawa hapa kadogo dogo, wakati tukapata soda kama hivi tangu tumeanza kuzungumza. Hata maji ya kunywa hamna.
Lakini hiyo ni mwananchi wenyewe, uwekezaji. Waje wananchi wa hapa wawekeze, sio serikali ijiwekeze. Serikali inaimarisha hiki kivutio kilichoko hapa na kuweka wafanyakazi na kuweka ulinzi na kugharamia ujenzi kama huu na ukarabati na nini. Hiyo ni kazi ya wananchi, waje hapa waweke kinani. Sasa mwamko huo inabidi uingie kwa wananchi.
Kama hivi nyinyi mnakuja mnatutangazia, watu wataamka, kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki. Unaona? Anaweza akaona mtu hata kesho, unaweza baada ya kuonyesha huko, hata wiki haishi unaweza kuona watu, mimi nilikuwa sijui bwana, nimeona juzi kwenye nani.
Mikutano mingi inafanyika hapa Tabora. Inabidi kwamba watu wakifika kwenye mikutano waje hapo, kija wageni watembelee, ndio maana yake.
Ndio.
Nakushukuru sana Bwana Hamisi.
Karibu tena.
Asante sana.
Tukijaliwa.
Asante. Wapenzi watazamaji wa Travel Tourism Africa, hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi hiki ambako tumekuwa tukiangalia kabila la Wanyamwezi na hapa Tabora namna kunavyoendelea na mambo mengi ambayo yanafanyika hapa na kivutio kama hiki cha hii nyumba ambayo waliishi wazungu, na umejifunza mengi kutokana na sisi na umejifunza mengi kutokana na tulioongea na Mzee Hamisi, na tunakuomba uje utembelee katika kivutio hiki ili uweze kujifunza mambo mengi yanayotokana na mkoa huu wa Tabora na hasa katika kabila la Wanyamwezi. Ni mimi mtayarishaji wako wa Travel and Tourism Africa, naitwa Josephat Kagirwa, ambaye nawaletea vipindi hivi vinavyowapa uelewa katika utalii na usafiri. Usiache kuviangalia. Asante sana kutazama.